Tano tarehe 2 mwezi wa 9 2020. Basi nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Wallace Karia ahidi mabadiliko ya soka, Billnass mbioni kutoa albamu, Liverpool yampotezea Lionel Messi. Na habari nyingine nasema Tariq Seif nyota wa Yanga asaini Polisi Tanzania. Wanafunzi shule ya msingi Baobab watia fora vipaji, na kocha mpya Barcelona aanza mazoezi. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema vita ya Morrison, Bwalya, Kagere, Ilanfya yanukia. 22 idadi ya mabao ambayo Simba imefunga kwenye mechi za kirafiki. Ziyech atabiriwa makubwa Chelsea. Na habari nyingine nasema Namungo ya mnasa na Himana. Na habari nyingine nasema ujenzi uwanja wa Yanga Sports Club waiva. Kumekucha Swahili Fashion, habari kamili katika ukurasa wa 21. Gazeti la Jiji lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Mwakelo ushabiki wa kihuni. Kipa Burundi atimkia Namungo. Na Hassan analogewa na Ceballos, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga kuanza tena mipango ujenzi wa uwanja, kubwa kuliko kuja kitofauti. Rasmi Tanzania kupeleka timu mbili mashindano ya CAF. Cheka apewa mbinu kummaliza Fili. Na gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yavamia Mbeya. Ariana Grande akimbiza Instagram. Na habari nyingine nasema Zlatko Krmpotić asema nimepata pa kuanzia Yanga. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yapeleka shangwe Mbeya, yapokelewa kwa heshima jijini humu. Sven afunguka, wako tayari kuendelea kuwakera. Habari nyingine nasema Zlatko atamba Yanga itatikisa. City yatangaza kumtaka Messi. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inasema ligi kuu mguu sawa. Vidal aitolea uvivu Barcelona. Simba yatambia usajili wake. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Ratiba ya Simba na Mungu Kafu yatoka. Yanga ya washukuru mashabiki. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inasema Faridi kesi wampa jeuri Ndairagije Chan. Ni Simba na Mungu FC, Yanga na Azam imeisha. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inasema wanapotea mapema tu. Tuisila, Kichuya na BM3 wao tu. Hapo kuna ratiba ya Namungo, Simba, Yanga na Azam FC, wote ambao tunasema wale ni Big Four. Kimataifa kesho Alhamisi, Ujerumani versus Hispania saa 3:45 usiku. Na habari nyingine nasema Yanga Sports Club yaingia chimbo la kishua. Wanariadha hawa wana deni kubwa. Haya. Na habari nyingine nasema jeuri ya mkwanja, au ni Yanga wakiwa kwenye basi lao. Yes, CAF yabeba Simba, Azam na Yanga kwisha. Ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa unasema nipe tano. Hizi dili panga pangua zinatiki. Na tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 9, Barcelona waambiwa Sadio Mane ni pauni milioni 90 tu. Gazeti Dimba Jumatano linapambwa na habari kubwa inasema First 11 Yanga imetimia. Sogni Yakuba, TK Master, Mukoko wanaogesha kikosi. Kibwana Mustafa ulinzi kamili Yanga. Kocha mpya Yanga aja na rekodi ya mabao. Deokanda Shishimbi walianzisha AS Vita. Na Habari nyingine nasema Simba Sports Club yaanza ligi na pointi 21. Mwita aliyepigwa na mashabiki wa Yanga. Mbinu za kukaa jukwaa la Simba au Yanga kwa usalama. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Dimba Jumatano. Na habari ya mwisho katika gazeti nasema El Clasico kuanza Catalunya, Madrid dabi patachimbika. Habari kamili katika ukurasa wa 16. Na gazeti la mwisho kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Championi likipambwa na habari kubwa inayosema huyu kawaponza mastaa wenu, Morrison aweka rekodi, Kisinda aanza na makeke mapya, Kocha Sven aweka rekodi ya kibingwa Simba Sports Club. Takwimu za jembe hili jipya la Yanga ni balaa. Bernard Morrison ampa miaka 2 Carlinhos Yanga. Na habari nyingine nasema Mo amtafuta shabiki aliyechaniwa jezi na Yanga. Messi agomea mazoezi ya kwanza Barcelona. Nyoso jeshini, Ngasa daraja la kwanza. Basi habari hiyo ndiyo ya mwisho kabisa kwa siku ya leo katika gazeti hili la Championi likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatano njema.